Mke wangu Dr. Rose, ukimwita kama unaimba note Dr. Rose. Tuitane kwa mbwembwe. Mke wake akiitwa Maria, usimwite Maria kijijini, mwite Maria. Mumeo akiitwa Joseph, Joseph, mwite Jose. Na mimi mke wangu ananiita Rich. Narudi handsome babu ujue. Amen. Watu wengine vikundi vimekufa kukosa kiasi. Fungua kipindi kwa maombi, anaombea mpaka vita vya Ukraine, anaombea wapi? Mwisho wa mumbi nafasi ya kuomba, maana anawachanganya ujue. Wanakwaya hawaombi. Mtakayempa kufungua kipindi anaombea ugali, anaombea mvua, anaombea jua. Kaombee kwenu huko, hapa fungua kipindi. Kwa hiyo kiasi, urefu kiasi, ufupi kiasi. Ukiwa mrefu sana ukitembea kama unaogelea, ukiwa mfupi kwa kaptula kama form 6. Nijitambulishe, naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja au Rich Billionaire au rais wa mtaa Kifa Aozi au mmiliki wa mgahawa ugali jero mboga kwenu. Hiyo mgahawa wa mateja huo, ugali jero mboga kwenu. Amen. Naishi Madale Container, nimestaafu kazi mwenyewe kwa hiari. Tano, ushirika mzuri wa Wazo Hill wamenifanyia kila kitu. Fika mahali nikasema basi miaka 5 inatosha, kama sijashiba kwenye sahani siwezi kulamba vidole. Kanisa linahitaji vijana, mimi umri huu nasinzia mpaka nauliza tulishia wapi vile? Imani na unga inatosha mpendwa. Amen. Hata mume hajakuleta mtaachana siku moja, mmoja atatangulia, mmoja atabaki. Wataimba nchi nzuri ya meta meta, wanaoimba hawataki kwenda, wanakuimbia wewe tu. Na twendeni basi, si mbali, mbona hamji? Nyumba nyingine kama studio, tangu saa 3 wanaingia ugomvi, hawalali. Ukilala unasukuma, ndio unafaa kulala kama studio ujue. Ndio maana kanisani wanasinzia. Tunakemea pepo la usingizi, waache walale. Nyumbani studio hawakulala, wakalale wapi? Hakuna cha pepo la usingizi wala nini, acha walale, wakalale wapi sasa? Na humu ndio mwenye raha, akalale wapi? Kanisani ukiingia una furaha, umeisha. Ndio maana mwishoni tunasema nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, una amani utaenda, utaipata Jumapili ijayo, nenda. Amen. Upake lipstick, upake wanja, moyo umegoma na uso unagoma. Utakuwa kama umepaka nyumba rangi. Baadhi ya watu wanaolia kanisani sio upako, uchungu. Anaomba analiona sura ya mtu. Uchumba umechukua miaka 5 kama anasomea udaktari. Amen. Amen. Mpaka anasahau hata namba ya mchumbaki. Nani we? Anamuuliza. Kuna watu wanakufadhaisha, akikuona tu salamu ya kwanza, mbona umekonda? Unapima watu, we toka. Hiyo ndio salamu ya kwanza. Kwani hujaona kitu chochote ndio salamu ya kwanza? Mbona umekonda? Wewe unataka ninenepe, unanipeleka wapi? Amen. Unanipeleka buchani mimi? Toka. Amen. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Kuna watu wengine wala hawaumwi, moyo tu umegoma. Anapelekwa mpaka India, unaumwa? Unaumwa? Moyo umekataa. Kunjua moyo wako, kunjua uso wako uolewe. Nani anaoa kisilani? Toka kwa jina la Yesu. Amen. Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a, profesa wa kuoa Suleiman, wake 700, suria 300. We mke mmoja na kutoa mafua. Hata warefu wanaenda kulilia bafuni, mwanamke huyo mimi. Akirudi vipi sabuni, kumbe ametoka kulia huyo. Na hapa leo maonyesho, ufupi maonyesho, urefu uumbaji. Ni hapa maonyesho. Unene kupenda, wembamba fahari. Mzee haumwi, viungo vimechoka, ataenda kliniki ngapi? Masikio asikii, akipiga simu kama anarusha ndege. Hey! Tulia, kula chakula yako ende mbinguni. Amen. Ukifikisha miaka 60 ujue raia pacha wa mbinguni na duniani. Watakao kuvuta ndio hao hao. Unaanza kukataa chumvi, unaanza kukataa sukari, unaanza kukataa soda, unakataa vitu vizuri vyote. Ujue unaagana na dunia hiyo. Ukare karamu ya mwana kondoo mbinguni. Tulia. Mimi nakumbuka walikuja wazungu kwenye ushirika wangu fulani, alafu wakataka kunifarakanisha na familia. Walisema mle mle ibadani, tunampa mchungaji wenu zawadi. Na mimi pale mbele nikasema hapa leo sikosi dola 200 au 300 hapa. Wametangaza zawadi ibadani, nafuu angenyamaza. Wamehangaika kwenye mabegi yao wakanitolea kapero. Nikatazama wamekosea au wako sahihi.
Yaani karibu ningelia ujue. Kapero mbaya kuliko ya Karume ujue. Nikasema hao kweli wana akili lakini maadili zero. Sisi tuna akili lakini mbongo kidogo zina taabu, tuna maadili mbongo zina shida. Amen. Familia, nimetoka nje mke wangu anasema tupe hela walizokupa wazungu. Nikasema hii hapa hii. Wakasema mzee acha usela mzee, umri huo unafanya usela. Dhambi. Thamani ya mwanadamu kama sarafu ya shilingi 500, ikiingia toilet ukiosha hiyo 150. Amen. Hata mamisi walikuwepo kabla ya Yesu. Kasome Isaya sura ya 3 mstari wa 16. Binti Sayuni ana mwendo wa maringo na shingo iliyonyooka. Amen. Hakuna misi kimo chake kama cha kwangu, tumbo na kifua hapo hapo, hayupo huyo. Unaenda kuolewa na mzee akitembea kama anacheza step, huyu huyu. Amen. Tubiri. Amen. Mwambie jirani yako karibu mheshimiwa. Hajazoea kuitwa hivyo anashangaa. Mwambie tena karibu mheshimiwa. Umezoea mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa waziri. Wewe unawekwa kwenye fungu moja kama la samaki, mabibi na mabwana. Itabidi uitike tu be. Keti kama boss. Keti kama mheshimiwa, usiketi kama unasubiri majibu ya vipimo fulani. Una vipimo umepima mwenyewe, matokeo ni magumu kweli. Kwa hiyo keti kama unaruka na jeti.
Unaumwa.
Mimi nimeumwa magonjwa yote sijafa. Niliwaambia nimeenda kumwombea mtu akanidanganya ana kisukari, ana pressure, ana kansa, kumbe ana corona. Nikamkumbatia. Wewe nyuki hakumbatiwi. Chopo chopo ni dedi ujue. Nimeenda hospitali akaniambia milioni 2 matibabu, bima yako kitanda. Nikasema hela ngumu. Nikasema sina, lakini ninayo benki. Nikanywa dawa mwezi mzima. Naenda kutalii mbinguni narudi, sio mchezo. Nipo sijafa. Lakini kilo 5 ziliondoka zenye 5. Sikwenda jimu wala nini. He, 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 he. Corona yenyewe kama jimu. Unatazama mitume na manabii nao wamechoka. Wewe ukipeleka shida yako anakushangaa, huyu vipi na sio tumechoka huku. Mnatiana nguvu mliochoka wote. Mtazame Yesu asiyechoka katika jina la Yesu. Ndio maana kanisani hata mzee wa kanisa ukikosea kusoma somo sisi tunang'ang'ana. Hata usome huku mbele na ukimaliza tunasema hilo ndio neno la Bwana. Tumshukuru. Hatusemi kakosea, utajua mwenyewe kama umekosea, hujakosea utajua mwenyewe. Kuna watu wanatafakari mitume na manabii. Ana orodha ya mitume na manabii kama Serengeti Boys. Kila mtume na nabii anaye. Amechumbiwa na wavulana kama timu mbili za mpira. Toka! Amen. Mtazame. Kwa hiyo ombeni nanyi mtapewa. Tafuta, hakuna kuchoka, ni jambo la kimwili. Huwezi kuomba mpaka kanisa likajengwa, mpaka utafute hela. Sio haleluya jenga kanisa mtakufa na kanisa halipo. Funga hata miaka mingapi, tafuta na hela. Amen. Ndio maana vijana kama hawana hela wanatengeneza bonge la wallet. Wallet hilo hamna kitu, vitambulisho vya NIDA na mpiga kura. Anatengeneza ulinzi tu. Wakina mama mipochi hiyo hamna kitu, mna wanja na lipstick tu. Anatengeneza ulinzi tu. Mwambie jirani yako ni ulinzi tu. Sio kidogo tu unaumwa kwa Fanta orange, chips. Hiyo antena utakufa hiyo. Wewe tengeneza antena tu. Tengeneza antena utadedi. Amen. Nimechoka kuumbwa, wewe uumwi. Utaumwa namna hiyo, umependeza nywele kama mlima Kilimanjaro, kama mlima Meru. Toka wanaumwa kwa ICU, wewe unaumwa nini wewe? Songa mbele. Amen. Mimi niliumwa magonjwa yote. Moyo ulikuwa unasimama unapiga ta ta, unasema cardiologist weka tare, anasema unakufa. Niko mpaka leo. Nilikuwa naenda kutalii mbinguni narudi. Ngoja nikuombee. Kuna watu wamechoka hata kuja kusali. Ah, mimi naenda tu bwana, nimechoka mimi. Kwaya hii nimechoka. Wewe choka na Mungu achoke. Amen. Jifanye mvivu. Nimechoka. Utakuwa kama bawaba. Wewe